Kama unaikumbuka tweet ya msanii Alikiba ambapo aliposti kuhusiana na ishu ya Sadala ambayo ilizua gumzo sana mtandaoni na wengi wakatamani kujua Sadala anaizungumziwa pale ni nani. Leo tena ameulizwa kwenye kipindi cha Leo Tena Clouds FM wakati alipokuwa ameenda kutambulisha wimbo mpya wa msanii Barnaba ambao ameshirikishwa. So Mwijaku akauliza, msikilize hapa jinsi Alikiba alivyojibu kuhusiana na neno Sadala. Anamaanisha nini? Alimlenga nani?
Mimi ni mfuatiliaji mzuri kwako na unajua ni shabiki yako namba moja. Nipo Twitter, niko Instagram kwako.
Ah. Ndio.
Niliona ulizungumza kuhusu Sadala na maumivu yake na kujipandisha kwake na kulia.
Yes. Yes.
Kwanza utuambie Sadala ni mtu aina gani na nini maana ya Sadala? Na kwa nini Sadala alikuwa analia? Unahisi alikuwa na kilio cha sahihi?
Ah, Sadala ni jina tu.
Ndio.
Sadala ni jina ambalo kuna watu wanaitwa Sadala.
Ndio.
So mimi kama Mtanzania sikujisikia vizuri.
Kulia kwa Sadala.
Sio kulia tu, kulalamika katika hali ile ya kwamba lazima awepo kuandikwa katika vitu kama hivyo kwenye Facebook.
Kwenye Forbes.
Nani sasa huyo? Nani sasa huyo?
Sadala.
Ndio huyo Sadala?
Nazungumza na Sadala.
Ehe.
Mimi kwa kweli yani kilillahi haijakaa vizuri. Wacha watafanya next time, wataona. Kwa sababu wanafanya kazi vizuri na watu wanamsupport, na kama unajua mbongo ikiwepo huwa inaonekana, haihitaji matangazo.
Ndio. Hela ijifiche. Kabisa.
Kwa hivyo ukitangaza unaweza kama watu waweza kaamini. Kwa hiyo ukikaa kimya kidogo uweze ukaonekana hivi, watu wanaweza kuamini. Sijui umeelewa, kwa sababu tadebe ukilijaza mahindi ukipiga alitoi sauti, sababu mahindi yapo.
Hata kidogo, hata kidogo.
Husna, baadaye sio kanitafuta kuniuliza kwamba
Sijui umeelewa?
Ngoja ngoja anamaliza.
Lakini likiwa tupu ukipiga hivi tena linaenda mpaka kule,
ndio hapo ni Sadala hiyo.
Tunapiga kelele.
piga kelele. Kwa hiyo mimi binafsi sikujisikia vizuri.
Debe tupo.
That's why.
Kitendo cha Sadala kulia na kulalamika.
Husna.
No.
Si ndio?
Jose mara unataka kusema nini?
Yeah.
Namwambia Husna kwamba baadaye sio tumekata kwa Mama Raja kwa hiyo hivi Sadala kwa anamaanisha nini pale? Sadala ni nani? Ndio Sadala hajadiliwa hapo.
Sadala ni mtu aliyokuwa analilia kuwekwa kwenye gazeti la Forbes, kulazimisha kuingia kwenye gazeti la Forbes. Kwa hiyo bwana King kama King, mfalme wa muziki, ametoa maoni yake kuwa anachofanya sio kizuri, anatuaibisha. Ama sivyo?
Mimi kama Mtanzania.
Kabisa.
That's it.
Nampenda amani.
Ni sijapenda ile hali iliyotokea, lakini all in all poa yani.
Lakini Alikiba kama hujapenda, kwani usiende straight tu kumtaja na kumwambia wewe ulichokifanya mimi sijakipenda. Ina maana yani hujapenda alichokifanya Sadala, mimi sasa simjui.
Wala
Katumia tafsida.
si nimemtaja Sadala?
Taki tafsida hapa tuseme.
Sadala umjui? Mule kamtaja Sadala.
Ndio huyo mtu Sadala.
Mule kamtaja Sadala.
Wewe na wewe mbea sana wewe mbea sana.
Ndio Sadala sasa Husna, wewe unataka nani?
Wewe unatakaje?
Gea.
Kamtaja mule.
Wewe mtu kataja Sadala unataka kumjadili na nani?
Alichokisema Jose Mara
Jose Mara achana naye.
Wewe unahisi nani?
pia atakifanya Gea tukitoka
Unahisi nani?
Jose Mara achana naye.
tutaanza kumjadili. Mimi mambo kujadili sitaki.
Wewe unahisi nani?
Alafu King mimi nakuamini. Yaani kwa nini?
Wewe nani?
Kumbe hujapenda kitu kizuri kama hicho, sema tu.
Ah, sema wewe nani? Mimi labda naweza nikawa nimesemea wengi kwa sababu
Sadala wapo wengi, wana kundi nyuma.
Sawa.
Alafu msanii lazima utumie tafsida tunasema, si ndio eh?
kuna yes.
Ah.
Ushaambiwa jina Sadala.
Jamani, tafsida ukitaka kutumia lugha
Tafsiri ndio basi.
Si msanii huyu akitaka kuweka yote wazi Husna utaweza.
sio. Tafsida ukitaka kutumia lugha sio, lakini hapa haitumiki lugha sio.
Msanii.
Ali King, ulisafiri hapa katikati. Tumeona umesafiri na baada ya kusafiri ukaanza kucheza nyimbo za Watanzania miongoni mwetu.
Ndio.
Watu wakaongea mengi, wanatafuta kiki, anatafuta kutrend, lakini tukakuona upo ma studio pia na wasanii wengine wa Nigeria. Umerudi imekuwa kimya. Tuelewe nini? Tuambie la kucheza nyimbo za watu, lakini ukaja hapa Bongo, tumeona umekaa kimya.
Kwanza watu waelewe kabisa mimi katika upande wa kiki sipo. Hata nilivyoandika ile nani, ile text, I mean nilo tweet, yani wasinifikirie huko kabisa.
Tweet ya Sadala.
Yaani wasinifikirie, mimi niko nishasema ukweli toka zamani. Mbona ukitaka kiki wewe ni njoo kwangu nitukane, fanya nini utapata kiki.
Kabisa.
Au hata picha fresh. Umeelewa? Ila lakini sasa mimi katika wasiniweke katika kunifikiria kwamba natafuta kiki. Sidhani kwamba mimi akili yangu hata siku moja ikafikiria kwamba nifanye kitu fulani ili ni trend. Chochote kitakachofanyika kita trend kwa sababu maybe ninachokifanya ndio kiki labda. Umeelewa? Lakini mimi sifikirii mambo ya kiki. Umeelewa?
Sawa.
Mimi nilichokwenda kufanya ni kushow love, na mimi nilisemaga katika interviews za nyuma kwamba mimi ni shabiki sana wa Bongo Flava. Yoyote anaimba vizuri nitasikiliza muziki wake, asikudanganye mtu. Music huwezi kuichukia kwa sababu music ina Ina kama kuna spirit iko katika mziki. Iko tu automatically. Umeelewa? Kwa sababu hata chooni utaimba.
Haikimbiki.
Kwani unaimba chooni kuna vitu vya ajabu.
Unaenda kuoga.
Unaoga.
Chooni sio pa kuoga. Unafanya jambo. Ukifanya jambo chooni kwa watu au bafuni.
Unaimba.
Taimba.
Umeelewa? Watu wanaimba. Kwa hivyo mziki una kitu.
Cha peke yako.
Mziki una spirit. So mimi napenda music ya kila aina ya muziki.
Sawa. Producer Aloneim anasema jiwe kali sana.
Tumshukuru sana.
Yaani mmekutana mafundi.
Nemo ya.
Shout out kwako Alonini.
Kwani ulisema kazi kafanya nani?
Hiyo kazi imefanyika chini ya Table Sound na kuna wazungu wengine wamemix kutoka South Africa.
Okay, sawa. Hapo kwenye wazungu umenifurahisha.
Sio nyepesi.
Sawa, sawa.
Tutairudia ili waweze kuisikia vizuri.
Sawa, basi sisi tunawashukuru na asanteni sana kwa kuwa nasi kwenye Leo Tena, lakini pia tunashukuru kwa kutupa heshima.
Asante sana.